Likawa hilo, kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na imani hiyo imo katika kitabu hiki. Kitabu hiki ndani yake kuna vitabu 66. Narudia hii, najua mnajua, lakini katika mafungu mawili makubwa, Agano la Kale vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27, na vyote vinakuwa vitabu vingapi? Vitabu vingapi? 66. Kitabu cha kwanza kabisa ni Mwanzo na kitabu cha mwisho kabisa ni Ufunuo. Kwa hiyo imani yetu imejengwa katika kitabu hiki. Imani yetu imejengwa katika kitabu hiki. Sasa kitabu hiki ni mafunuo ya Mungu mwenyewe. Mungu kwa kipindi cha miaka mingi akaanza kujifunua kwa wanadamu mpaka kitabu cha Ufunuo ambacho kiliandikwa na Mtume Yohana, akafunuliwa mambo ya wakati uliokuwepo wakati ule na mambo yatakayokuja baadaye. Maana kitabu cha Ufunuo kinazungumza pia juu ya yale yatakayojiri Bwana Yesu atakaporudi katika kitabu hicho cha Ufunuo, na ndipo tutakapoingia katika ule utawala wa miaka 1000, na baada ya utawala wa miaka 1000 tunaingia katika umilele. Na tunapoingia katika umilele, maana yake hatutakuwa tena na pressure ya muda umekwisha, maana tutakuwa na Bwana milele na milele. Na hilo katika lugha ya kibinadamu inakuwa gumu kulielewa, lakini tunaamini hivyo, hatutakuwa na mwisho. Hatutakuwa na mwisho. Sasa tukaona tuliage kanisa kwa kuishindania hiyo imani. Imani hii, kabla hatujaingia katika imani yenyewe, kitu cha kwanza cha kukumbuka kwamba ni mafunuo ya Mungu, maana Biblia ni mafunuo ya Mungu kwa wanadamu, ambayo kama tunavyofahamu mafunuo hayo Mungu akayafunua kwa wanadamu na vitabu hivyo 66 ambavyo tayari tumesema. Imani hii imetoka kwa Mungu wa milele. Na tunapozungumzia juu ya Mungu, ni Mungu asiye na mwanzo na Mungu asiye na mwisho. Mungu hana mwanzo. Maana kila kitakachokuwa na mwanzo ni si cha milele, lakini Mungu ni wa milele, hana mwanzo na wala hana nini? Hana mwisho. Na lugha hii ni lazima tuielewe tu hivyo, maana katika hali ya kibinadamu mara nyingi tunafikiria mwanzo na mwisho, si ndio? Lakini Mungu wetu ni wa milele. Mungu wetu ni wa milele. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kuhusu Mungu ni Mungu anayejua mambo yote kwa wakati mmoja. Mungu ni Mungu anayejua mambo yote kwa wakati mmoja. Kama binadamu tunafahamu kwa hatua, na tena tunafahamu chembe ndogo tu ya yale ambayo tungeweza kuyajua. Chembe ndogo tu, hata haifiki kuwa chembe kama ya mchanga. Maana mambo ya Mungu hayapimiki. Sasa huyu Mungu ni Mungu ambaye ni wa milele, anayejua mambo yote kwa wakati mmoja. Anajua mambo yote kwa wakati mmoja. Na ndiyo sababu yeye hana wakati uliopita na wala hana wakati ujao. Alipomtokea Musa, Musa akasema, nitawaambia kwamba aliyenitokea ni nani? Mungu akamwambia, waambie mimi niliyeko. Mimi niliyeko. Sio kwamba niliyekuwa, niliyeko. Niko niliyeko. Maana yake kwa Mungu hana wakati uliopita na wala hana wakati ujao. Kwake yeye kila kitu ni sasa. Kwa hiyo huyo ndiye Mungu ambaye tunayemfahamu. Hana mwanzo na wala hana nini? Hana mwanzo wala hana nini? Hana mwisho.
Huyo ni Mungu tunayemwabudu. Na sasa huyo Mungu ndiye aliyemwambia Musa kwamba mimi niko niliyeko. Maana yake kwangu mimi sina wakati uliopita. Maana wakati uliopita maana yake ni mambo yanayoanza kufifia katika akili yako, na kama hayajaandikwa utakuwa umeyasahau, na yajayo huyajui. Maana hatujui hata baada ya sali moja mambo yatakuwaje, lakini Mungu yeye anayaona mambo yote kwa wakati mmoja. Sasa ufunuo ambao Mungu ametupa hauhitaji kuboreshwa, na hili naomba ulikamate. Neno hili la Mungu ambalo tunalo, hatuna mamlaka ya kuboresha. Kinachoboreshwa ni kitu ambacho kinatoka kwa mtu ambaye si mkamilifu. Neno la Mungu hatuwezi kuliboresha, maana limetoka kwa Mungu aliye mkamilifu, anayejua mambo yote kwa wakati mmoja, asiyehitaji kufundishwa, asiyehitaji kupewa taarifa, asiyehitaji jambo lolote ili aweze kuyafahamu mambo. Yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo ufunuo ambao tumepewa hauhitaji kuboreshwa, na ndiyo sababu neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu. Na hili ndilo sasa ambalo tunaambiwa na mwandishi wa kitabu cha Yuda ya kwamba tuishindanie hiyo imani waliokabidhiwa watakatifu, na akasema mara ngapi? Mara ngapi? Mara moja tu, si ya kurudia. Mambo mengine yanayotokana na mwanadamu yanaboreshwa, yanarudiwa, mengine yanasema haya yamepitwa na wakati, mengine yanasema haya hayatufai sasa, yamepitwa na wakati, na si neno la Mungu. Neno la Mungu ni kamilifu. Sasa ndugu zangu, tukaona tuliage kanisa na neno hili, kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara moja. Mara moja. Tukasema hili ni neno mwafaka kwa sababu imani yetu ni imani iliyo na kila kitu tunachokihitaji kuwa kumjua huyu Mungu. Na Bwana Yesu akasema katika Yohana sura 17 mstari ule wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu mmoja wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Uzima wa milele ni kumjua yeye Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Na uzima wa milele huu ndio ule ambao anasema mwandishi wa kitabu hiki Yuda kuishindania imani hiyo. Sasa tuseme maneno machache tu kuhusu mwandishi. Anaitwa Yuda kama ambavyo amejitambulisha katika mstari ule wa kwanza. Anasema Yuda, anaweka koma pale, halafu anasema mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa namna gani? Mko pale? Kwa ajili ya nini? Mko pale au niko peke yangu? Mstari ule wa kwanza katika Yuda. Wangapi mna Biblia? Ule mstari wa kwanza anajitambulisha yeye mwandishi ni Yuda na anasema kwamba ni ndugu yake Yakobo. Sasa tuseme machache tu kuhusu huyu Yuda, maana jina la Yuda katika maandiko matakatifu kuna mayuda 9 wanaobeba jina hilo la Yuda, lakini huyu amejibainisha kwamba ni ndugu yake nani? Ndugu yake nani? Yakobo. Sasa kwa kuwa hatuna muda wa kutosha, lakini nikuombe tu baadaye utasoma katika Mathayo sura ile ya 13 anzia mstari wa 55, unasoma habari za Yesu alipoenda katika mji aliozaliwa katika mji wake wa Nazareti, na akafanya miujiza na watu wakakwazwa kwa sababu walimuona Yesu akikua katikati yao, hawakutambua kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa ukisoma pale wanasema kwamba si mama yake Mariamu Na ndugu zake wako hapa, na kati ya ndugu zake wanaotajwa ni pamoja na Yakobo. Na hapa yeye pia naye amemtaja Yakobo, ndugu yake Yakobo. Kwa hiyo huyu Yuda anadhaniwa ni mtoto wa Mariamu aliyemzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana tunajua Mariamu alipata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu akamzaa Yesu Kristo bila kukutana na mwanaume, lakini baadaye alikuwa ameposwa na Yuda na Yusufu. Na mnajua wasomaji wa Biblia kwamba Yusufu alipomwona ameanza kula maembe mabichi akaamua mwache kwa siri, lakini Mungu akaratibu akamwambia Yusufu, simwache mkeo, maana kilichomo ndani yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu akatii na simjue mpaka alipomzaa Yesu, lakini baadaye waliendelea kuzaa watoto wao. Na sasa hiyo nakuomba tu usome katika Mathayo sura ya 13 mstari uanzie ule wa 55. Kwa kuwa Biblia mnazo, labda hilo ni wape tu. Tuko sawa mpaka hapo? Ukitaka kujua. Na kwa nini usome pale? Maana hapa yeye Yuda amesema ya kwamba ni ndugu yake Yakobo. Na pale watoto wanaotajwa wa Yusufu na Mariamu waliowazaa baada ya Bwana wetu Yesu Kristo wako wakina yuko Yakobo na yuko Yuda. Ukisoma pale basi na wasomaji wengi wa Biblia basi wanaamini ya kwamba mwandishi wa kitabu hiki cha Yuda ni huyu ambaye anatajwa katika Mathayo sura ya 13 kianzia ule mstari wa 55. Natumani hapo tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tumelisema kwa sababu ya kujua huyu Yuda ni yupi, na wasomaji wengi wa Biblia wanaamini ni ndugu yake Yakobo ambaye mama yao alikuwa ni Mariamu aliyemzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa baada ya kusema hivyo ndipo anasema kwamba kuishindania hiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara ngapi? Mara moja. Lakini sasa alitoa mifano mitatu. Alitoa mifano mitatu katika swala hii ya kuishindania imani. Ukianza kusoma mstari ule wa 4, ule mstari wa 4 anasemaje pale? Kwa maana mzee Kereba.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu, makafiri, wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Haya, hapo asante sana mzee Kereba. Sasa hapo mstari ule wa 4 anazungumza watu waliojiingiza. Watu waliojiingiza ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wanaenda mahali ambapo sio pao. Ni wale watu kama katika habari za Bwana Yesu akazungumza watu walioingia katika harusi wamealikwa, lakini hawakuwa na vazi la watu waliokaribishwa, au kama kwa lengo la kwa sasa mtu ambaye hana kadi. Na hawa wanaambiwa, ndugu yangu, umeingiaje humu? Watu waliojiingiza hawa ni makafiri wanao ambao wamepenyeza katika kundi la waliokombolewa, lakini wao si wa kundi lile.